Wewe ambao huwa unaenda kuwacheka wenzio, unaenda unamcheka Mwijaku, unamcheka nani Harmorapa na wengine ambao wameenda kuchukua fomu. Hivi wewe umeenda kujitafakari? Umejitafakari wewe? Ikiwa nafasi hiyo umeona kama hawa jamaa hawatoshi, labda wewe unahisi elimu yao ni ndogo, au wewe unahisi kwamba labda hawawezi. Wewe ambaye umeona kwamba unaweza, umeenda kuchukua fomu? Umeenda kuchukua fomu? Kwa hiyo wewe ulitaka kwamba nchi ibaki bila viongozi, si ndio? Wale wenye ujasiri na moyo ambao wameona ni kwamba taifa linahitaji kusaidiwa, wameamua kujitoa mhanga, ni kwa sababu wale ambao wako na ma PhD, wale ambao wako na madegree, madiploma hawajitokezi, hujitokezi kwenda kugombea nafasi ikiwa wewe kama ni Mtanzania. Sasa wewe ni Mtanzania kweli? Sasa wewe ni Mtanzania gani ambaye hutaki kujitokeza kwenda kuchagua kiongozi unayemtaka? Hutaki kujitokeza wewe kwenda kuchaguliwa ili uweze kuongoza Tanzania. Alafu amejitokeza Harmorapa kwa ujasiri wake na ndoto zake, ameona anaweza akaongoza, unaanza kumbeza tena. Oh, tuongozwaje na mtu aina hii? Kwa hiyo unataka nchi ibaki bila kuwa na viongozi, si ndio? Eh? Kwa hiyo kila mtu awe anafanya anachojua. Hivi wewe na Harmorapa sasa nani yuko zaidi? Jitafakari kwanza, kwa sababu wewe sawa una PhD, umejitokeza? Kama hukujitokeza ulikuwa unategemea nini? Eh? Wewe akili yako ina maana imeshindwa kutuma cha kufanya mpaka uanze kumbeza mtu kwa aina hii. Tafakari, kama umeamua kulisaidia taifa basi jitokeze, lakini sio mwingine anapoamua kujitokeza kufanya jambo, wewe unakuwa ni wa kwanza katika kuanza kumbeza kufanya nini, eh? Wakati wewe nafasi ya kufanya hivyo hauna. Kwa hiyo unataka nchi ishije? Jitafakari. Hao watu wameamua kuchukua nafasi yao na ndoto zao, walikuwa na ndoto za siku nyingi, waamua kuzikamilisha. Sasa kwa kuwa wameamua, wewe unachotakiwa kukifanya ni support. Piga support. Kama kuna mapungufu ambayo umeyaona, fanya wabadilike basi. Nenda mpe ushauri, mwambie namna gani nzuri ya kufanya kuliko wewe kubaki kuwa na majungu tu. Acha, itakupoteza. Hao watu wana ndoto kubwa sana, na usiwakatishe ndoto za watu. Chunga kukatisha ndoto za watu, na za kwako jua zitakatishwa.